Ujambo na karibu katika uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya ndani ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Mimi ni Wala TZ 28 na leo ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Nikukaribishe uungane nami mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi tunaenda kuangalia kuwa TFF yakana kuhusika na kesi ya CEO wa Simba Sports Club, yasema kuwa haihusiki na kitendo cha CEO wa Simba Sports Club kushikiliwa na polisi. Unajua ni nani anahusika? Tafadhali kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Dar es Salaam Young Africans tayari imemuaga aliyekuwa mchezaji wake Mukoko Tonombe, na Mukoko Tonombe ameenda kujiunga na TP Mazembe. Lakini habari nyingine katika magazeti ya leo inaeleza kuwa kauli ya aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Lage juu ya mwenendo wa Simba Sports Club. Na habari nyingine pia katika magazeti ya leo, Barbra atoa kauli baada ya kushikiliwa na polisi kwa masaa kadhaa. Mpenzi mfuatiliaji, kama bado haujawa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na pia kama bado haujanifuata katika mitandao ya kijamii, tafadhali nenda pale Instagram natumia jina la Wala TV 28, pale Twitter natumia jina la Wala TV 28 na pale Facebook natumia jina la Wala TV ili kupata update zote za habari za michezo ndani na nje ya nchi. Na moja kwa moja tuanze kutazama katika gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra habari kubwa inasema kuwa kwa kasi hii Yanga ubingwa ule, yaifunika Simba kila kitu. Wakati habari nyingine inasema kuwa Barbra afunguka alivyosota kituo cha polisi. Lage Simba ina nafasi ya kutwaa ubingwa. Djuma amponza mwamuzi. Chama ndio huyo kazi, Chama ndio anaanza kazi rasmi. Gazeti la Sport Extra pia limeandika kuwa Onyango Inonga wapewa onyo Simba, Yanga tulieni, huyu Chiko mtampenda. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo limeandika kuwa Burkina Faso yatinga robo fainali AFCON ni baada ya kuitoa Gaboni kwa matuta. TFF bado ya kushikiliwa na polisi hatuhusiki. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekana shtaka kuwa yenyewe inahusika na kushikiliwa kwa CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Na hivi sasa TFF wenyewe wameweza kukanusha kauli hiyo. Na gazeti la Raia Mwema ukurasa wa habari za siasa umeandika kuwa uchaguzi wa spika hatihati, kesi ya kuupinga yaanza kunguluma, mkutano wa bunge nao njia panda, kesi ya Mbowe mashahidi pasua kichwa, wakwamisha usikilizwaji kesi, shahidi adai na kuona Mbowe wenzake wakipanga ugaidi. TCRA wamfungia Nabii Mwingira. Na gazeti la Jamhuri upande wa michezo limeandika kuwa Manungu Complex panafaa kwa ligi, miaka 43 ya kifo cha Mbaraka Mwinshehe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23. Na gazeti la Jamhuri ukurasa wa mbele limeandika kuwa balaa Muhimbili, RPC apuuza amri ya mahakama, Dr. Mwinyi uchumi wa bluu utaboresha sheria, mbunge amnusuru diwani uhujumu uchumi. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo limeandika kuwa TFF yakanusha kumfungulia kesi Barbra, Profesa Mkenda azindua mashindano ya Mbunge Cup. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele limeandika kuwa Rais Samia ateta na mabalozi Ikulu, Majaliwa achanja mbuga Manyara, Waziri Ummy aibuka. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma limeandika kuwa Mayele aipa jeuri Yanga. Kocha Nigeria aachia ngazi. Huyu ni kocha mpya aliyejiunga na Nigeria. Lakini yeye ameweza kuandika barua ya kujiuzulu baada ya timu hiyo kutolewa katika mashindano ya AFCON. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele limeandika kuwa Rais Samia aibua shangwe machinga soko la Mchikichini. Na gazeti la Majira limeandika kuwa Yanga Sports Club haikamatiki, ligi kuu Uingereza yazidi kupamba moto. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele limeandika kuwa kesi kupinga Ndugai kujiuzulu ya nguluma. Na habari nyingine inasema kuwa RC Kagera afichua ufisadi wa kutisha. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Yanga kuendelea kupambana, Shime Tanzanite bado ina kazi Ethiopia. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa Samia atoa mwelekeo sera ya Tanzania nje. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Nabi aeleza siri ushindi wa Yanga, Simba Sports Club kuivaa Kagera Sugar. Na gazeti la Nipashe pia limeandika kuwa kesi kupinga Ndugai kujiuzulu kuunguruma, Umi marufuku kuitwisha mizigo Muhimbili. Umi marufuku kuitwisha mizigo Muhimbili. Mjamzito na watoto wake wawili wachinjwa kinyama. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Simba inakwama hapa, Barbra yamenikuta, Pablo Mugalu watoa suluhisho, Saido Chiko wana jambo lao, kocha Nabi aweka wazi mikakati ya ushindi, Mayele amtaja Elite Ebeneza Makambo. Na gazeti la Mwananchi limeandika kuwa kashfa mpya polisi, maofisa 7 mbaroni. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujasubscribe chaneli yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na kwa habari nyingine zote za michezo usisahau kunifuata katika mtandao wa kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook natumia jina la Wala TZ, pale Instagram natumia jina la Wala TZ 28 na pale Twitter natumia jina la Wala TZ 28. Niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi. Punde tu tunaenda kupandisha taarifa nyingine katika mitandao yetu ya Instagram pamoja na Facebook. Niseme asante pia kwa wewe uliyekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na hayo ni baadhi tu yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya leo ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa nakala zaidi tafadhali usihofu kutafuta magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie siku njema.